Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta ANDYGUNYU. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya familia yako sehemu ya pili. Bila shaka, ili yoyote au wowote wakae pamoja, ni lazima wafanane. Ili chochote kikae pamoja na mwingine, ni lazima vifanane au vifahane, na ndipo vitakaa pamoja na kufanya familia moja kwa moja. Maana yake ni wanaofanana, wanaofaana. Familia maana yake wanaofanana au wanaofaana, na kukufanya popote pale ulipo, kama upo hapo, basi wewe unafaana na unafanana na hapo. Kama upo katika familia hiyo, kama upo katika ukoo huo, kama upo katika taifa hilo, kama upo katika kazi hiyo, kama upo katika taaluma hiyo, kama upo popote pale kwa jinsi ulivyo hapo, kama upo katika dhehebu hilo, kama upo katika taifa hilo, kama upo katika dunia hii, kama upo katika ardhi hii, kama upo katika mbingu, kama upo hapo popote kwa kuwepo kwako hapo, tambua umefanana na hapo, ndiyo maana upo, ikimaanisha wewe ni familia ya hapo, wewe ni familia ya ndoa hiyo, wewe ni familia ya kabila hilo, wewe ni familia ya taifa hilo, wewe ni familia ya dini hiyo, wewe ni familia ya popote pale ulipo, kwa kuwepo kwako hapo ulipo, kwamba wewe ni familia wa baba huyo, wewe ni familia ya mama huyo, wewe ni familia ya mke huyo, wewe ni familia ya mume huyo. Ukiwa umeketi pamoja tu hapo ulipo, basi wewe ni familia ya hapo ulipo. Na kuna siri ya familia, kuna familia na kuna siri ya familia inayowaweka hapo, inayokuweka hapo popote pale ulipo, na kufanya upo hapo, upo hapo kwa kuwa umeitimiza siri hiyo ya kufanana. Upo hapo kwa kuwa umeitimiza siri hiyo ya kuwa familia. Kuna siri, na siri ya familia ni ule utaratibu uliotumika kuwafananisha. Siri ya familia ni ule utaratibu uliotumika kuwafananisha, kwamba kwa jinsi hiyo ulivyo, hivyo hivyo kwamba umefanana na kijiji chako. Kijiji chako chote kwa kuonekana kwake, kwamba jinsi ulivyo hivyo hivyo wewe umefanana kwa kila kitu, kimwili na kiroho na kijiji chako. Jinsi ulivyo hivyo, kwamba kwa sababu hiyo umefanana na taifa lako kwa kila kitu. Taifa lako pasipokujalisha ndani ya taifa hilo kuna wangapi, wote wakikusanyika kasoro wewe hapo ulipo, wewe umefanana na taifa hilo kwa kila kitu, kiroho na kimwili. Sababu iliyotumika kwamba wewe mwanamke umefanana kila kitu na huyo mwanamume, wewe mwanamume kwamba umefanana kila kitu na huyo mwanamke, kwamba Wewe mtoto umefanana kila kitu na mzazi, kwamba wewe mama umefanana kila kitu na huyo baba na mtoto kwa pamoja, ndio huitwa familia. Wewe hapo ulipo kwamba umefanana kila kitu na ukoo wako. Hiyo sababu iliyotumika ndiyo huwaketisha kwa jinsi sawasawa na sababu husika, ndiyo huwaketisha sawasawa na sababu husika, kwa kuwa hiyo sababu ndiyo siri ya familia. Hiyo sababu ndiyo siri ya familia. Baba ameketi na wewe mtoto kwa sababu zake, kwamba wewe umefanana na yeye kwa kuwa umetoka au amekuzaa. Mama anakuja tena kivyake, anakueleza kwamba wewe ni mtoto wake, kwamba kwa sababu hii amekuzaa na kukulea tumboni kwake. Hizo ni sababu zake. Na kwa pamoja, kwa ushahidi mmoja, wanakuja kwako kwamba sisi au sisi ni wazazi wako kwa kuwa tumekuzaa. Hizo ni sababu zao zinazokufanya wewe mtoto ukaishi na mzazi katika ukaribu huo. Ndiyo. Lakini wewe sababu zako ni zipi za kusema kwamba huyo ni baba yako, wewe ni mtoto wake? Ni lazima uwe na sababu zinazokufanya ukasema kwamba huyo ni mama yako. Kukuzaa kwake, zile ni sababu zake za kukuweka pamoja wewe na yeye. Sasa sababu zako ni zipi za kukuweka pamoja wewe na mzazi wako? Ni lazima uwe na sababu, na sababu hizo ndizo huwaketisha pamoja, ndizo huitwa kufanana, kufaana na kufanana, na kila mmoja kula, kumfaidi mwingine, kumfurahia mwingine, kumketisha mwingine mbele yake sawasawa na hiyo sababu. Ni nini? Mama kajieleza, baba kajieleza, fedha imejieleza, taifa limejieleza, yule kajieleza. Sasa wewe kama ulivyo, ni sababu gani ulionayo ya kusema wewe ni mtoto wa huyo, wewe ni wa taifa hilo, wewe ni wa kabila hilo, wewe ni wa dini hiyo, wewe ni wa dhehebu hilo? Ni lazima uwe na sababu, kwa kuwa sababu hiyo ndiyo wewe. Sababu hiyo ndiyo inayokuweka pamoja na ile sababu ya baba yako, ya mama yako, ya kabila lako, la taifa lako. Ndiyo hutumika kama familia, utengeneza familia kufaana ni hiyo sababu ndiyo inayowaweka pamoja, ndiyo hufanana na sababu ya yule. Ndio maana hapa ulipo baba yako kakwambia wewe umefanana na yeye kwa kila kitu, kwa kuwa amekuzaa. Jitazame mwili wako, jitazame ulivyo, mtazame mama yako, tazama taifa lako lilivyo na vitu vingi na mali nyingi, tazama na kile kitu vilivyo vingi vingi, alafu husema vimefaana na wewe. Kivipi? Unapoijua sababu ya wewe kusema kweli wewe ni mtoto wa huyo, humfanya huyo kuketi mbele yako.
Unapojua sababu za wewe kwamba wewe kwa sababu hiyo ni wa taifa hilo, kwa sababu ulizonazo wewe kwamba ni wa taifa hilo, hufanya taifa na mali zake na vitu vyake kukaa mbele yako wewe ukivitazama. Huifanya fedha kukaa mbele yako wewe ukitazama. Ni sababu gani wewe zinazokufanya ukaitwa ukawa ni mtoto kwa baba yako, ni mke kwa mume wako, ni mume kwa mke wako, ni mzazi kwa watoto wako? Sababu ni zipi? Ni wewe kwa taifa lako. Ni lipi sababu zako? Ulimwengu wote ulikuwa unamsubiria mmoja tu wa kufanana naye, sababu moja tu ya kufaana nao, nao ulimwengu upate kuketi naye. Ni nini iliyo sababu ya kukuketisha na wazazi wako? Utasemaje umefaana na wazazi wako wewe? Utasemaje umefaana na kijiji chako chote pasipo kujalisha wako wangapi, bali kwa kuketi kwao wote pamoja, sasa wewe umefaana nacho. Nini kinachosababisha? Nini sababu? Nini siri yako? Hiyo ndiyo huwaweka pamoja. Ulimwengu unashindwa kutulia kwa kuwa haujapata wa kufanana naye. Kama vile Mungu ambavyo hakutulia kwa kuwa hakupata wa kufanana naye hadi ile siku amekutengeneza, amekufanya kwa sababu zake na kufanya kwamba wewe umefanana naye kwa zile sababu zake, nawe umeketi mbele zake siku zote. Lakini ili yeye aketi mbele zako siku zote, wewe ndio umeketi mbele zake siku zote. Sasa wewe ni jinsi gani Mungu aketi mbele zako mtazamane? Ni lazima uwe na sababu. Baba yako, umeketi mbele ya baba yako. Ni sababu gani zinazokufanya wewe naye baba yako aketi mbele zako ili muwe familia sasa, muwe wawili wanaofanana wakaketi pamoja? Baba yako akiwa na sababu zake, mama yako akiwa na sababu zake, nawe ukaketi mbele yake, basi anakuwa ni mmoja anayefaana, ameketi peke yake. Bado ni ukiwa, bado ni utupu. Anakuhitaji wewe wa pili kwa kufanana kwenu, mkae pamoja. Familia. Kwanza ni kutoe shaka ulipo hapo, kwa kuwa upo hapo, wewe ni familia. Utasema nini kwamba wewe umefanana na Mungu? Unamthibitishia kwa kitu gani? Ameumba mbingu, ameumba vyote vyote, naye kuwa kwenye vyote, kwamba wewe kamoja tu na kamswaki kako na kwa jinsi ulivyo kwa kujitazama kwako kwamba umefanana na Mungu na Mungu kuketi mbele yako ni nini? Wewe sababu zako ni zipi kwamba baba yako na ukubwa na wanyama wake na mke wake na ndugu zako wote, kwamba wewe ulivyo tu hivyo hivyo kwamba umefanana na yeye ni nini? Nipo pumzisho la Mungu hili kukueleza, kukwambia kuhusu siri ya vema ya familia yako, siri ya vema ya uwepo wako hapo ulipo wewe uliye familia. Kama umeketi hapo, wewe ni familia. Sasa una siri ipi inakuketisha hapo? Na hiyo siri ndio hukufanya kila kitu kama wewe ulivyoketi mbele yake, nacho kuketi mbele yako. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu, ni lazima uwe na sababu ndipo uwe familia na yule aliyekufanya familia. Nawe utamfanya vipi kuwa familia? Sababu gani zitazokufanya umfanye awe familia ni zipi? Jinsi ulivyo hivyo hivyo, mazao yako hivyo hivyo, mnyama wako hivyo hivyo, jua hivyo hivyo, anga hivyo hivyo, unalifanya vipi liwe familia? Kwa kuwa lenyewe limekufanya wewe familia. Sasa jinsi gani ya wewe kulifanya kuwa familia? Ni sababu zipi hizo? Ulipo hapo ulipo, kwa jinsi hiyo ulivyo, wewe ndiye uliye sababu. Narudia, kwa jinsi hivyo ulivyo, popote pale ulipo, wewe ndiye uliye sababu. Na sababu hiyo ya kwamba baba yako amefanana na wewe ni hiyo sura ulionayo. Kwamba mama yako kafanana na wewe ni hiyo sura ulionayo. Kwamba bahari yote imefanana na wewe ni hiyo sura ulionayo. Kwamba Mungu kafanana na wewe ni hiyo sura ulionayo. Kwa sura mmefanana. Sura ya viungo vyako, sura ya kutenda kwa viungo vyako, sura ya sifa ya jinsi hivyo ulivyo umefanana na baba yako. Hicho ndicho kigezo kikubwa kwamba umefanana na Mungu kwa sura. Ni sura pekee, haijalishi wewe unafanya nini, yeye anafanya nini, lakini kwa sura ya anachofanya na kwa sura unayofanya mmefanana. Ni familia. Kama vile tu mtoto wako mdogo achukue jembe na kuanza kulima, na uchukue jembe aanze kulima, yeye kiasi atakachokilima kwa mwonekano wake pasipo kujalisha, na wewe kiasi utakachokilima kwa mwonekano wake pasipo kujalisha. Hiyo sura ya kilimo, hiyo sura ndicholima ndio huitwa kufaana kwa sura pasipo kujalisha wewe umefanya kwa kiasi gani naye kafanya kwa kiasi gani. Huko ndio huitwa kumfanya kufanana na wewe kwa njia ya sura. Ndivyo ilivyo hata kwa mume wako. Wewe umefanana na mume wako kwa sura tu, sura ya kila kitu. Unazaa na yeye anazaa kwa jinsi yake. Una vizazi naye ana via vya uzazi kwa jinsi yake. Na ndio maana kwa pamoja ukasema ni mtoto wetu, kwa kuwa naye anazaa. Kwa hiyo haupo kusema yule hazai una uchungu sana, yule afanyi kazi, wewe baba unainua vyuma unafanya vile. Mke wako anachokifanya anafanya maendeleo kwa jinsi yake na kufanya umefanana naye kwa sura. Mtoto wako umefanana naye kwa sura kwenye kile anachokifanya. Ile sura mmefanana ndiyo inayowaweka pamoja. Hiyo ni sababu kuu, na hiyo ndiyo siri Ya kumfanya baba yako akaketi mbele yako, kulifanya taifa lako likaketi mbele zako, kuzifanya fedha zikaketi mbele zako, kuifanya chochote ikaketi mbele zako. Na hapo ulipo, kwa uwepo wako wa sura hiyo ya jinsi hiyo, vyote ni lazima kuwa mbele yako. Baba yako hana cha kuficha, Mungu hana cha kuficha. Kila mali ya alionayo, kila kitu alichonacho kiko mbele yako, kwa kuwa ni lazima mfanane, nawe umtazame naye akutazame. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu siri inayohusu vema ya familia yako. Basi popote pale ulipo, si kwa kufanya chochote, kwa kuwa hapo ulipo ndio chochote unachokifanya, yani uwepo. Kwa uwepo wako kwa sasa, uwepo wako kwa sasa ndio pekee unaoviweka kila kitu pamoja na wewe, ndio familia ya kufanana na wewe. Kwenye kazi hiyo, uwepo wako tu. Kwenye biashara yako ni uwepo wako tu, ni uwepo wa biashara yako tu. Popote pale ni uwepo tu wako na kufanya. Kwa uwepo wako kila kitu kimeketi mbele zako kukutazama, na kila kitu kipo hapo ukitazame. Kila kitu. Fedha iko hapo, mali ipo hapo. Kwa hiyo kwa jinsi ya uwepo wako ndiyo familia. Hapo ulipo ni familia kwa uwepo wako, kwa kuwa umefanana kwa sura. Sura ndio inawaweka pamoja. Yule kafanya kile, yule kafanya kile. Sura ndiyo inayowaweka pamoja. Yule ana nguvu, yule nguvu zake zile. Kwa nguvu ya yule na nguvu ya huyu ndio inawaweka pamoja kwa sura moja ya nguvu. Basi kwa neno hili, familia ni kufanana, na ili mketi pamoja ni lazima ufanane, na hapo upo katika familia hiyo kwa kuwa umefanana. Na umefanana vipi na baba yako? Umefanana kwa sura. Kwa hiyo uwepo wako kwenye familia yako, uwepo wako kwenye ndoa yako, uwepo wako kwenye kazi yako, uwepo wako popote pale ulipo, pasipo kujalisha wewe uko vipi, inatosha kuishi pamoja. Na kuishi pamoja ni utajiri, kuishi pamoja ni mafanikio, kuishi pamoja ni nguvu, kuishi pamoja ni raha. Basi pokea furaha, pokea raha ya pumzisho hili la uwepo wako popote pale ulipo, la kuwa familia ya hapo ulipo. Basi pokea pumzisho hili na raha ya pumzisho hili liwe pamoja na wewe.